Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi hasiba. Wa nashhadu annahu qad adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. Amma ba'du, faya ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa alamu anna al-fawza liman ittaqa. Ndugu zanguni katika iman, na kusieni kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika khutba ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza tafsiri ya suratu Al-Hajj kuanzia aya ya 26 mpaka katika aya ya 30. Tumeingia katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja, na katika masiku matukufu sana. Wenzetu sasa hivi wako katika viwanja vya hija kwa ajili ya kujiandaa na ibada tukufu ya hija. Katika masiku haya 10 utukufu wake Allah ameyaapia. Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajr wa layalin ashri. Na hapa na alfajiri, na hapa na masiku 10. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akikiapia kitu ujue hicho kitu ni kitukufu sana, ni kikubwa. Ndio maana Allah anaapa, kwa sababu wanazuoni wanasema inna Allaha adhimun la yuqsimu illa bil adhaim, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa, haapi isipokuwa na vitu vilivyokuwa vikubwa. Sasa Allah madhalika yaapia haya masiku haya, basi ujue kwamba haya masiku ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa. Isipokuwa wanazuoni wakatofautiana, haya walayali na ashri, masiku 10 yaliyokuwa bora ni masiku yepi? Hapo kuna ikhtilafu. Wapo ambao wanaosema ni masiku 10 ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wapo wanaosema kwamba ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Hizo kauli, hizo ikhtilafu zipo. Na nakumbuka katika darsa za nyuma ambazo nilikuwa nikitoa msikiti huu, darsa ya mwanzo kabisa nilizungumza tafsiri ya aya inayosema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anachokitaka na anachagua anachokitaka kikawa bora. Nikataja baadhi ya viumbe ambavyo Allah kaviumba alafu akavifanya kuwa bora katika wanadamu, katika malaika, katika majabali, katika mimea, katika vitabu, katika mitume, kila kitu kikawa kina ubora kuliko mwenzake. Na katika haya masiku haya kuna masiku ambayo ni bora kuliko masiku mengine. Tukasema kwamba hapo kuna kauli mbili. Masiku yaliyokuwa bora, wapo waliosema ni Dhulhijja 10 la kwanza, na wengine wakasema ni masiku ya Ramadhani katika 10 la mwisho. Lakini huo mjadala sio wa kuzungumza sasa hivi, isipokuwa zipo kauli za wanazuoni ambao ni wengi pia vile vile wanasema kwamba walayali na ashri, masiku 10 yanayokusudiwa hapa ni masiku ya Dhulhijja. Katika aya hizi za Suratul Hajj, hiyo sura yenyewe inaitwa Suratul Hajj kwa sababu inazungumzia ndani yake mambo ya hija. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti an la tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'is sujud wa adhdhin fi an-nasi bil-hajji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum Allahu min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir Thumma liyaqdhu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaytil atiq. Dhalika waman yu'azzim hurumati llahi fahuwa khayrun lahu 'inda rabbih wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla 'alaykum fajtanibu ar-rijsa minal awthani wajtanibu qawla az-zur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albaiti, kumbuka kwamba tulipomchagulia Ibrahim sehemu ya kujengwa nyumba. Nyumba inayokusudiwa hapa ni nyumba ya Al-Kaaba. Tukataja katika ule muhadhara nilokutajieni mwanzo kwamba hapa duniani kuna nyumba nyingi sana, lakini nyumba zilizokuwa bora ni misikiti, na hiyo misikiti inatofautiana ubora wake. Msikiti wa Maka hauwi sawa na msikiti wa Madina, na msikiti wa Madina hauwi sawa na msikiti wa Aqsa. Na katika misikiti yote nyumba iliyokuwa bora ni Al-Kaaba. Al-Kaaba ni nyumba iliyokuwa bora kuliko nyumba zote. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola wako anaumba anachokitaka na vingine anavichagua vikawa bora sana kuliko vingine. Basi hii nyumba hii idh bawwa'na, tulipomwandalia ramani Ibrahim kwamba nyumba hii inatakiwa ijengwe sehemu fulani, ukubwa wake, urefu wake, upana wake, makana albait, sehemu ambayo nyumba inatakiwa ijengwe. Ekesha ikishajengwa nyumba hiyo kuna masharti: alla tushrika bi, nisije nikashirikishwa, asije akaja mtu akaabudu katika nyumba hiyo asiyekuwa mimi, nisije nikashirikishwa. Ibada itakayofanyika hapo iwe ni kwa ajili yangu mimi, shay'an, kwa chochote. Watahhir baiti litaifina, na nyumba hiyo inatakiwa kusafishwa. Usafi unatakikana katika nyumba hiyo, isibaki chafu chafu. Na tohara hapa kuna aina mbili, taharatun minashirki, nyumba hii inatakiwa isafishwe na shirki, maana yake zisifanyike ibada za ushirikina hapo. Wa taharatun min al-awsakh wal ajnas, na tohara ya uchafu. Kama kuna uchafu umeangukia pale, safisheni, chukueni fagio mfagie, muondoe uchafu katika nyumba hiyo. Kwa hiyo taharatun ma'nawiyya wa taharatun hissiyya. Katika nyumba hiyo inatakiwa ipatikane tohara ya kimaana na tohara ya kihisi. Antahira wa tahhir baitiya litaifina, tena unaisafisha nyumba hii kwa lengo kwa watu wanaokuja kufanya tawafu, walqaimina, na kwa watu wanaokuja kukaa hapo, waruka sujud, na kwa wale ambao wanakuja kufanya ibada zao, kurukuu, kusujudu, kuswali. Hawa watu wageni wa Mwenyezi Mungu wanatakiwa waandaliwe mazingira mazuri ya kuja kufanya ibada. Sio watu wanatoka huko Zanzibar wanakuja kufanya ibada hapa Maka, alafu nyumba yenyewe iko chafu. Inatakiwa isafishwe. Haya maelekezo yanapewa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Alafu Allah akasema waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala. Sasa baada ya kumalizika ujengo huo, watangazie watu waje wahiji, waite watu waje wafanye ibada ya hija hapa. Kuna baadhi ya ulama wanasema hii kauli anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awatangazie watu wafanye hija. Kauli ipo, lakini ni kauli ambayo haina nguvu. Ameitaja al-Imam Al-Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani fi tafsiri al-Qur'ani al-Azim wa Sab'i al-Mathani, akaitaja pia vile vile al-Imam At-Tantawi katika tafsiri yake ya At-Tafsir al-Wasit, na al-Imam At-Tabari katika tafsiri yake na tafsiri nyingine. Wanasema kwamba kauli hii anaambiwa Mtume hii, lakini wanazuoni hao ndio wataja wanapinga kwa hoja nyingi tu. Hii kauli anaambiwa Ibrahim sio Mtume. Lakini sio muda wa kutaja hoja hizo kwa sababu wakati hautoshi kutaja yote hayo. Kwa hiyo kauli yenye nguvu kwamba haya maneno anaambiwa Ibrahim kwa sababu ya siyaki na mtiririko wa aya ya nyuma hiyo tulioizungumza. Waadhin fi nnasi bilhajji, watangazie watu. Adhin maana yake wape matangazo, watangazie watu. Wa adhanu min Allah. Kwa hiyo adhan maana yake tangazo, watu wanatangaziwa, hayya ala swala, njoni mswali. Kwa hiyo waadhin fi nnasi bilhajji, Watangazie watu kufanya hija. Halafu hapo kuna nukta nyingine. Kwa nini Allah akasema nasi watu? Hakusema waadhin almu'minin, watangazie waumini, au waadhin almuslimin, watangazie Waislamu? Ni swala ambalo wanazuoni wingi, yani watu wengi limewachanganya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapotaja ibada anataja imani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mlioamini mumefaradhishiwa funga. Kwa mambo ya ibada, zaka, anataja iman kwa sababu huyu kafiri bado hajaamini, swala ya nini? Anafunga vipi huyu? Bado hajawa Muislamu huyu. Kwa hizi ibada mazungumzo anaelekezewa waumini tu, waumini, waumini. Lakini ikija jambo la ujumla, Allah subhanahu wa ta'ala anataja nas, watu wote, kafiri na Muislamu. Sasa Allah anasema waadhin finnasi bilhaji, watangazie watu wa hiji. Minan nasi kufar, katika watu wako makafiri. Je, na wao makafiri waliwahiji? Huo mjadala huu. Hii nukta tutaijibu kwa ufupi kwa vipengele viwili. Jawabu la kwanza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapotaja ibada anawahusu waumini peke yao, lakini akitaja kwa lafzi ambayo inawachanganya makafiri na waumini, maana yake kwa waumini waitekeleze ibada ile, kwa makafiri ni dawa, ni kulinganiwa, wanalinganiwa. Maana yake ukimwambia wewe swali, wewe kafiri swali, haina maana aingie msikitini aswali, ina maana hapa umemlingania kafiri aingie katika Uislamu, kwa sababu huwezi ukaingia katika swala mpaka uslimu kwanza. Ukishaslimu ndio utaingia msikitini. Kwa hiyo kafiri akiambiwa wewe nenda Maka kahiji, haina maana kwamba kafiri ule anaamrishwa afanye hija. Hapana, kuna jambo huku muhimu ambalo halikutajwa. Anaamrishwa kufanya nini? Anaamrishwa aingie katika Uislamu. We kafiri funga wewe, sio kama anaamrishwa yeye afunge. Kuna jambo hapa anaamrishwa kwanza alitekeleze, akishalitekeleza hilo ndio baadaye ndio afunge. Jambo gani? Ingia katika Uislamu. Ukishaingia katika Uislamu itakuwa ni ruhusa kwako wewe kufanya ibada zote hizi, itakuwa ni ruhusa kwako wewe kuswali, utafunga, utatoa zaka, utafanya hija. Hiyo ndio ilivyo mafuhumu yake, kwamba waadhin fi nnasi, watangazie watu. Ya Rabbi, katika watu kuna makafiri hivyo, na wao pia waje kuhiji? Hapana, makafiri waingie katika Uislamu kwanza, wakishaslimu ndio wafanye hija. Lakini jawabu jingine ambao wanazuoni pia wanajibu, wanasema kwamba hija ni ibada tofauti na ibada nyingine zote. Iko tofauti na ibada ya kusoma Qur'ani, tofauti na swala, tofauti na funga, tofauti na zaka. Kwa sababu katika hija kuna mambo kule hata kafiri anaweza akafaidika pamoja na ukafiri wake. Swala, kafiri haruhusiwi kuingia msikitini akaswali, unaona? Lakini katika hija hata kafiri asipokwenda kufanya ibada kule, lakini kule kwenda kwake tu hija pale Maka, kuna mambo yatamuathiri yeye, kuna mafunzo mengi atayapata. Kwanza atatembelea maeneo ya kihistoria, ataambiwa hapa ndo katika jabali la Hira ambao bwana mtume amepewa utume, hapa ndo jabali la Safa na Marwa ambao mama yake Ismail amezunguka, hii ndio kisima cha Zamzam. Yani yale maeneo ya kihistoria tu. Basi ikiwa nyinyi ni makafiri hamwezi mkafanya ibada, basi fanyeni angalau ziara katika mji wa Maka. Ile ziara ile inaweza ikawa ni sababu ya nyinyi kuingia katika Uislamu. Fanyeni utalii katika maeneo ya Maka. Kwa hiyo Allah hija ameizungumza kwa general, kwa watu wote, kwa sababu ni ibada ziaria, ni ibada ya kimatembezi zaidi, ya kisafari. Na safari haimbagui mtu, kafiri anasafiri na Muislamu pia anasafiri. Na atakayefaidika na safari hiyo ni yule ambaye atakayeathirika kwa kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo Allah hija ameitangaza kwa watu wote, kwa sababu hata kafiri pia anaweza akaenda kule akaona maeneo ya kihistoria ya Kiislamu akajifunza, ikawa ni sababu ya kusilimu. Kwa hiyo hizi hoja mbili zinatajwa katika kipengele hichi. Ndio maana Allah akasema waadhin finnasi bilhaji yatuka rijalan. Ukishawatangazia Ibrahimu wewe, jamani njoni muhiji, yatuka rijalan. Rijalan hapa soma na kwamba wanaume watakuja wanaume peke yao. Unaweza kuuliza ina maana hiyo hija wanaenda wanaume peke yao? Mbona Allah akasema yatuka rijalan, watakuja wanaume? Hapana. Rijalan Hali mansub bimaana yatu wal hal annahum yamshuna mashyan, watakujia hali ya kuwa wanatembea kwa miguu. Rijalan, rijalan maana yake watakujia hali ya kuwa wanatembea kwa miguu, wanakuja kufanya ibada ya hija. Kwa sababu rijala asili yake rijl, rijli mguu, rijal. Rajila ametembea kwa miguu, rajila fariha faila. Yatuka rijalan, watakujia waumini hao watu hao katika ibada ya hija hali ya kuwa wanatembea kwa miguu. Yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin, na pia wapo watakaokuja wakiwa wamepanda vipando. Vipando: ngamia, farasi, gari, ndege, majahazi, kila aina chombo kinachopandwa katika wasailu safar, katika vyombo vya usafiri vinaingia katika neno dhamir. Yatuka rijalan, wapo watakaokuja kwa miguu. Wa ala kulli dhamir, na wapo watakaokuja katika ibada ya hija wamepanda katika vipando. Yatina, hiyo nuni hapo ni nuni niswa, yaudu inarudi kwa vipando, maana yake vipando hivyo vitakuwa vinakuja, sio watu la, hivyo vipando yatina vitakuwa vinakuja, kwa sababu vipando ndio vimebeba watu. Vikija vipando na maana watu ndio washakuja na wao tayari. Yatina, vitakuja vipando hivyo, min kulli fajjin amiq, min kulli fajjin amiq, vitakuja kutoka katika maeneo mbalimbali ya ardhi, tena sehemu za mbali kabisa watakuwa wanakuja. Fajjin amiq, neno amiq maana yake umbali, masafa makubwa, lakini masafa hayo ni ya kwenda chini. Umechimba shimo, umechimba kisima, kile kisima kikiwa kimeenda sana chini ndio kinaitwa amiqun. Lakini huwezi ukasema amiq maana yake masafa marefu, yani labda kumetoka hapo ukaenda Nungwi ukasema asafaru amiqun, kwa sababu neno umqun kutoka juu kwenda chini, na albu'du maana yake masafa ya safari. Sasa hapa jiulize swali, kwa nini Allah akasema min kulli fajjin amiq? Hakusema min kulli fajjin ba'id? Amiq akatumia neno amiq ambao maana yake umbali wa kwenda chini. Ina maana hawa mahujaji wametoka chini ya ardhi huko halafu wakaja. Hii kuzungumziwa ina mantiki gani? Kila neno katika Qur'ani linapotajwa lina maana yake. Ndiyo, neno amiq maana yake ni umbali wa kwenda chini, kwa sababu kipindi kile njia zilikuwa ni za majabali. Kwa hiyo kuna kupanda na kushuka. Mahujaji kipindi kile walikuwa hakuna usafiri wa ndege, unapanda majabali unashuka, unapanda unashuka. Ndio maana Allah akatumia amiq kwa sababu ya yale mabonde, kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Ndio maana Allah akatumia kipando akakita dhamir, kwa sababu dhamir ni kipando ambacho kimechoka kwa sababu ya ile kupanda kushuka, kupanda kushuka. Na fajjun maana yake ni njia ambazo ziko kwenye majabali. Lakini wengine wakaja na tafsiri nyingine nzuri sana pia vile vile, wakasema kwamba ukisema amiqu maana yake ni kitu kilichokwenda chini, bila shaka kitakuwepo kitu kilichokwenda juu. Amiq ni shimo, ni masafa marefu yaliyokwenda chini, bila shaka kutakuwa kuna sehemu ambayo imeenda juu. Na kiuhalisia kitu kilichokuwa kiko juu kinakuwa kitukufu zaidi kuliko kilichokuwa kiko chini, kiuhalisia tu na kimazoea. Sasa hii Alkaaba hii kawaida ni nyumba iliyokuwa tukufu, ni nyumba ambayo iko juu, sio juu kimtazamo kwamba unaona Alkaaba iko juu, hapana. Yaani juu iko juu maana kicheo, maana cheo chake kubwa. Alkaaba nyumba yake nyumba yenye cheo kikubwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akayataja maeneo yote yaliyokuwepo katika ulimwengu ni maeneo ambayo kwa Alkaaba, kwa maeneo ambayo ipo Alkaaba, basi maeneo hayo yatakuwa ni maeneo ambayo ni dhaifu kicheo na kimanzila na kidaraja, isipokuwa Alkaaba tu na ile ardhi yake itakuwa iko juu, lakini si kwa mtazamo, iko juu lakini kithawabu. Ndio maana Allah akasema watu wote wanaotoka katika nchi zao zote, hata kama unatoka Ukraine wewe na Urusi, unatoka nchi gani ilikuwa tajiri, lakini ukilinganisha na nchi ya Maka kiutukufu, Maka itabaki kuwa tukufu tu. Ndio maana akasema hizo nchi akazita ni nchi dhalili tu, akasema yatina min kulli fajjin amiq, Watakuwa wanakuja katika kila sehemu ambayo iko chini. Lakini chini hapa maana yake kidaraja na manzila na cheo. Hiyo pia ni rai ya wanazuoni. Kwa hiyo min kulli fajjin amiq, Ibrahimu alayhi salam alipopewa maelekezo haya, watangazie watu waje wahiji. Baada ya nyumba kukamilika, Ibrahimu akasema sasa nitawatangazia vipi mimi? Sauti yangu ndogo haiwezi ikafika ulimwengu mzima. Allah akasema hiyo si jukumu lako, wewe waite, halafu kuisambaza sauti katika ulimwengu mzima ni jukumu langu mimi. Ibrahimu akapanda katika jabali. Jabali gani? Wanasema Jabalu Safa, wengine wanasema Jabalu Abi Qubaisi, wengine wanasema amepanda katika jiwe tu kubwa. Halafu akaanza kutangaza, ayuhannas inna Allaha kad faradha alaykumul hajja fahujju, enyi watu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishieni hija, nendeni mkahiji. Basi wanazuoni wanasema sauti ile ikaenea ulimwengu mzima, kuanzia mbinguni mpaka ardhini, dunia nzima, kila aliyekuwa katika mgongo wa ardhi, basi sauti ile aliisikia. Na baada ya kuisikia sauti ile, wakatamka maneno wote viumbe, wakasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, tumekuitika ewe Mwenyezi Mungu, tumekuitika, tutakuja kufanya hija. Kwa hiyo yatina min kulli fajjin amiq, wanakuja kufanya nini hapa? Lengo sasa, liyashhadu manafi'a lahum, waje hapa washuhudie manufaa mbalimbali ambayo yanapatikana hapa. Kuna manufaa mingi. Wanazuoni Muhammad al-Khudhairi anasema kwamba manufaa yanapatikana ya aina mbili, kuna manufaa ilmiya na kuna manufaa imaniya. Manufaa ya aina mbili yanapatikana katika mji wa Makka. Kuna manufaa ya kielimu, ukienda pale utajifunza, na kuna manufaa ya kiimani. Ile imani yako inakuwa inazidi ukiona mazingira. Hii ndio Alkaaba hii aliyojenga Ibrahimu, unaiona kwa macho yako, imani yako inazidi. Wanazuoni wanasema kwamba ukienda pale Makka ukiiona ile Alkaaba tu, halafu baadaye hujatoa machozi, basi wewe tia shaka na imani yako, lazima tutalia, kwa sababu ile imani inakuwa inazidi na unapata mambo mengi ya kielimu, manufaa yako mengi sana. Liyashhadu manafi'a lahum, ili wapate kushuhudia manufaa mengi sana yanayopatikana hapo. Wayadhkuru smallahi, na wapate kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fi ayamin ma'lumatin, katika siku zilizokuwa maalumu zinajulikana, siku 10 zile, ashru al-awakhir, ashru al-awail min Dhulhijja. Ala ma razaqahumullah, kwa kile ambacho Allah amewaruzuku, min bahimatil an'am, katika wanyama. Wanyama hao Allah akasema fakulu minha, kuleni nyama zao, wa at'imul ba'is alfaqir, na mualishe waliokuwa wanyonge, walikuwa hawana basi mualishe kupitia wanyama hao. Dhalika, hayo yote, waman yu'azzim hurumati llahi, na yule ambaye atatukuza mambo matukufu ya Mwenyezi Mungu, fahuwa khairul lahu, basi itakuwa ni kheri kwake yeye, inda rabbi, kwa Mola wake. Wa uhillat lakum al-an'am illa ma yutla alaykum fajtanibu rijsa min al-awthani, jiepusheni na uchafu wa ibada ya masanamu, wajtanibu qawla zur, na jiepusheni na kauli ya uongo. Kwa hiyo hizo ndio aya ambazo zinapatikana katika Suratul Hajj. Aqulu ma tasma'un wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuhusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhajju ruknun min arkani alislam, hija ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kila mtu anapaswa ende akafanye hija. Tunatia chaji simu zetu, lakini binadamu pia naye ana chaji yake. Kuna chaji ya kila siku, Halafu kwa binadamu huyu kuna chaji ya kila wiki, halafu kuna chaji ya kila mwaka, halafu kuna chaji ambayo anatakiwa aweke katika mwili wake kwa umri wake wote mara moja. Chaji ya kila siku ni swala tano, na chaji ambayo unatakiwa uingize katika mwili wako kwa kila wiki ni hutuba ya Ijumaa, unaingiza imani. Na chaji ambayo unatakiwa uipate kwa kila mwaka ni ibada ya saumu. Na chaji ambayo unatakiwa uwe nayo katika maisha yako yote basi angalau mara moja ni ibada ya hija. Kwa hiyo ibada ya hija ni nguzo tukufu sana, na mwenye kuhija anakuwa ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hukka lilmazuri an yukrima dhaifahu, na imekuwa ni haki kwa yule mwenye kutembelewa kumfanyia ikramu mgeni wake. Wa man hajja rajaa ka yaumi waladatihu ummu, na mtu atakayefanya hija atarudi hana dhambi, atakuwa ni kama ile siku ambayo amezaliwa na mzee wake. Allah atujalie tuwe ni wenye kufanya hija. Allah awasamehe wale mahujaji walioenda kufanya hija. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.